Mungu amesema na mimi. Sijui wewe kama Mungu amesema na wewe, nafikiri kuna hatua zaidi utaichukua. Hautakuwa vile ulivyokuwa, utachukua hatua ya kubadilika. Karibu mtumishi wa Bwana, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Mungu ametupa kibali leo na ametupa nguvu ya kuonana tena leo. Mungu atubariki sana. Najua tunatembea na neno inasema faida yako unampa nani? Nani anafaidika kwa maisha yako? Nani anafaidika kuishi namna unavyoishi leo? Sasa watu wanaposikia neno ndio wanaendelea kuwa wavivu. Hakuna Mkristo wa siku ya Jumapili. Wakristo wa Jumapili hawataenda mbinguni. Kwa sababu Jumapili ni siku ya wasiookoka. Ndio wanafunga biashara waje nao kanisani, hawana pa kwenda. Lakini Mkristo aliyeokoka kila siku ya ibada, si mnasali Ijumaa ngapi na Ijumaa ngapi? Na Ijumaa. Mkristo mwenyewe haingii Jumatano na Ijumaa, huyo si Mkristo. Mkristo kuwiki waliweka Ijumaa na Jumatano. Ukichelewa mwa hii wiki chukua siku moja. Ndio Mungu anaandika huyu ni Mkristo. Kwa sababu mafundisho ya Jumapili ni mahubiri tu. Mumeona hayo yote tumeongea, hatutayasema kesho. Sasa wewe haukufika, haukujua, haukupokea. Mkristo wa Jumapili si Mkristo. Mpe mwenzako mkono mwambie. Amen. Mafundisho ni siku gani? Musiku zote iwe Jumatano na Ijumaa. Usipitishe siku mbili bila kumpa Mungu siku moja. Sijui kama naeleweka. Juu watu wanaoniongoza na Roho ndio wataelewa. Lakini ninachokiongea kama wewe si wa mbingu, juu kanisani mko mbuzi na mko kondoo. Kama wewe ni mbuzi hata nikasema hautasikia. Lakini kondoo inaelewa ninachokiongea. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia. Tunasoma Wagalatia 5 mstari wake wa 16. Najua baba yangu yuko pale, tusaidie kusoma. Mungu awabariki ninyi wenyewe mko mnafika. Mungu awaongezee sana baraka. Hakuna Mkristo anayesikia semina akaikimbia, huyo ni mpagani. Hiyo ndio nakwambia ni kweli. Mkristo anayesikia semina anasikia karoe na mimi ningesikia nibebe mawili. Hapana ndugu ya kwao, mimi naenda Jumapili. Jumapili ni siku ya watu wote waliookoka watakuja kuokoka. Wahubiri neno la kuokoka, neno ndogo tu. Lakini ama mahubiri tulikuwa tunachimbua ya ndani ni ya watu washakaokoka. Mnanielewa? Haya tunayoyachimbua ni ya watu washakaokoka. Wajue sasa wameokoka, wajue sasa kumtumikia Mungu. Wameokoka, wajue sasa wajibu yao ni nini? Niishaokoka. Wajibu yangu ni nini? Ni kuacha sasa dhambi na kumtolea Mungu. Ndio mafundisho ya Jumatano na Ijumaa. Ni wajibu yangu, nimeshaokoka. Naelekezwa sasa aliyeokoka ni nini sasa fanya. Jumapili tunahubiri mwache dhambi, tutakuja na wapagani na watu tu wamekosa nafasi ya kushinda, wanakuja kanisani. Tunaanza kuvunja vunja tu. Lakini hapa tuko tunachimbua yale watu waelewe, mtu ajielewe. Nitembee na Mungu wangu? Niache dhambi, dhambi gani kubwa na dhambi gani ndogo, na niende je? Kama vile tulichimbua jana juzi, tukagusa mpaka wa binti mpaka wa mama, tukachimbua. Yale hayagusi sana Jumapili. Haya ni mafunzo ya watu waliookoka msingi wa mbinguni. Wajue sasa kuenenda. Biblia inasema je?
Wagalatia 5
Wagalatia 5:16 Biblia inasema je?
Galatia 5:16, neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo. Tunapoenenda kwa Roho, unapotembea na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia leo ni siku ya ibada, nenda kanisani. Unatembea na Roho, lakini mtu mwenyewe ana roho anaimba tu. Usimsukume mwenzako imba, una karama. Hakuna karama bila Roho Mtakatifu.
Mungesema mimi sijabarikiwa, nitaenda kufanya nini? Lakini kwa sababu ninawapenda, mnazidi kuongezeka. Kuna kitu mnashota, kuna kitu mnabeba kinawasaidia. Mbingu ni kusaidiana. Amen. Biblia inasemaje?
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ndiyo. Tukienenda kwa Roho hatutatimiza kamwe tamaa za mwili. Twende.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Mwili inashindanaka na Roho. Roho nakwambia leo ni siku ya ibada, nenda. Mwili nakwambia hivi, ukiondoka wenzako watabaki wanauza. Kaa kidogo, unaweza ukapata mteja. Roho nakwambia utauza siku nyingine. Tunaona vitu vinashindana, vinabebana. Wewe anakwambia wewe huoni mbingu, hauogopi paradiso, funga hiyo kazi, acha kuosha masahani. Ingine nakwambia lala, Jumapili ipo. Roho anakwambia wewe hausikii. Na kiroho anavuta, shetani anavuta. Roho anavuta, shetani. Sasa kusema ufanye wajibu, umpendeze Mungu, ushindane na shetani, usimame uende. Ndio Mungu anaandika, okay mwanangu, uko vizuri. Ukishindwa, shetani anasema umekoma, nimeshinda. Yesu analia mbinguni. Ndio pale unasikia unapigwa tufuimbo, wewe usikii, kichwa kinauma. Mimi kichwa sikwenda kanisani kichwa. Mungu sasa acha katika namna kukufinya, ndio shetani anaanza kumchekea. Sasa inatuambia sisi tuwe tunashinda, shetani asipate ya kucheka. Hivi mnanielewa? Juu huyu akivuta nenda kanisani, anakuambia mume wako atakuja kuta na hamna chakula. Sasa utakuwaje? Na Roho anakuambia utakimbia mbio, utakuja kupiga chakula, nenda. Sasa wewe ukisema basi mume atakisha, acha tu nisubirie mume wangu. Shetani na Mungu, shetani anaambia Mungu, nilikwambia ule ni wangu, acha kujivunia hata anaiba. Sasa mbingu nazo zinasema kweli niaibike juu hata kapumbavu katoto kako kanaumwa, pesa wa mume wako unapotea. Sasa mbingu zilishakasirika. Mnanielewa? Hii ndio mafundisho tunafundisha kanisa. Hatufundishe wenyewe hawajaokoka, tunafundisha kanisa. Na niliwaambia kanisa ni nini? Ni watu waliojiunga pamoja, wao wanaongea maneno ya Mungu, wasaidiane. Kwenye mimi sijui, nikasikiliza na mimi nikasaidia. Ndio maana ya nini? Ya kanisa. Kanisa si kijengo tutaenda tutakiacha. Kanisa tunakuja kusikiliza kile Mungu ananena kupitia nini? Biblia. Mnanielewa? Amen. Twende baba.
Kwa maana hizi zimepingana,
Hizi mbili zinapingana.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hatuwezi kufanya tunayoyataka kwa Mungu juu ya mwili. Twende baba.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Tukiongozwa na Roho, hatuko chini ya dhambi, hatuko chini ya hukumu.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ndio haya.
ndiyo haya: uasherati,
Uasherati, mtu ni msherati, ana matendo ya nini? Ya mwili. Na mtu msherati usishirikane naye. Mtu muongo usitembee naye njia moja. Ukisikia binti mzinzi usitembee naye, hata ni Mkristo, usiende hata kwake kumsalimia. Mnanielewa? Msishirikiane na watenda maovu. Wewe ni mtenda haki, huyu ni mtenda maovu, usishiriki kwake kwa sababu atakuambukiza. Mnasikia vijana na wadada, mtu yule muovu usishirikiane naye. Ukishirikiana na muombaji utakuwa muombaji. Ukiwa rafiki wa mama mhubiri, mama mchungaji, utakuwa kama mchungaji. Juu karama zinaambukiana. Ukizoea mtu anaimbaka vizuri, hana dhambi, utakuwa na wewe vile vile. Wewe kijana ukawa karibu na mtumishi wa Mungu, utakuwa mtumishi wa Mungu. Mwe angalia hata Elia na Elisha. Elisha hakuwa na kitu, lakini akaambatana na nani? Na Elia. Kwenye Elia anapita na anapita pale. Mpaka Elia mkuondoka akamwambia, mimi naenda Beteli, ubaki hapa. Akamwambia naenda na wewe. Atuachane. Baki hapa, naenda Beteli, na mimi naenda na wewe. Bakaenda akafika Beteli. Banafika Beteli, baki hapa, naenda Yeriko. Akamwambia naenda na wewe Yeriko, sibaki hapa. Wewe naenda Yeriko, utanifuatafuata je? Unajua mimi na Mungu sasa tunaenda na wewe. Mungu atusaidie. Wakafika Yeriko, wakatembea. Sasa wewe baki Yeriko, naenda Yordani. Mimi na wewe tunaenda Yordani. Mimi sijakwambia urudi kule kule.
Sakapiga hivi. Maji kaenda huku na huku, huku na huku. Elia akavuka. Elisha naye akaenda navuka. Maji kajirudi. Huku Elisha hawazi kama ndarudi je? Maji yamerudi na aliyegawanya maji ni nani? Ni Elia na hii suti yake. Sasa ajali Ukristo usijali yaliyo nyuma. Wewe angalia tu ya mbeleni. Ya nyuma atajijua yenyewe huko. Yatajihangaikia. Sasa yako angehangaikia ya nyuma hangevuka. Mnanielewa? Angeogopa itarudi je? Nitavuka je? Wanavuka ng'ambo ndo wanatembea, wanavuka, wanavuka, wanatembea wawili. Ndo sasa Elia akasema, muroho huyu ananibana bana. Hakuna tena hapa nifanye je? Nimkwepe ama nimpotezee? Si ndio? Shamebana bana mpaka na maeneo matatu. Sasa huyu amenibanabana. Hakuna tena kumpotezea. Nimuulize tu. Eh Bwana, wewe umenibanabana. Na hivi mimi niko naenda. Uniambie Beteli, Yeriko mpaka Yordani. Alikuwa hajasema. Lakini kwa sababu nani alifanyaje? Elisha aligangana mpaka mwenzake anakuja kusema maeneo ya ile. Eh Bwana, mimi naondoka. Sasa unataka nikuachie nini? Nakamwambia mimi sitaki mambo mengi mengi. Hiki kinyoko nacho rohoni mwako hapo niachie. Tena niachie maradufu. Akamwambia itawezekana nikuachie roho yangu maradufu? Ndio. Ukianishia maradufu pendo uende. Naye akasema sawa, mimi nakubali na kuachia, lakini ukikesha, ukiona nikiondoka nitakupa. Usiponiona haupati. Amen.
Amen.
Soma baba, soma, soma, soma. Biblia inasema je?
Biblia inasema
Unasema tuko kwenye dhambi.
uchafu
Matendo ya mwili ndio haya.
na matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu,
Tunaanzia kwenye uasherati, uchafu. Haujui kama uchafu nao ni dhambi? Wewe unakutana mama anashinda nyumbani, masahani zote zinajaa uchafu. Choo afya inajaa mavi ya watoto. Chumba chake hauwezi jua, maana ukiingia chumbani manguo za watoto zinaenda unaenda anakanyaga. Hata mwanaume anakanyaga na nguo anaenda nayo mikononi. Eh, mama fulani hii nguo hapa si ungetoa. Mama mchafu. Mbingu hamuendi. Hivi hawa wako hapa, hawa mama hapa na hawa wadada. Muende tena nyumbani kwao pole pole, mtoke hapa siwaambie. Mtakuta nyumba iko uchafu, lakini angalia namna wanapendeza. Muwaone kisa mrudi sasa nyumbani. Ama chumbie chumbani kwake. Atandiki tangia asubuhi, alikurumuka shuka zinasambaratika, ndo ule anaanza kubiashara. Biblia inakwambia mchafu haendi. Mtu anabidi aamke, tengeneza chumba chako, tandika kitanda, tandika vizuri, shuka vizuri, tengeneza chumba na nani, unatoka sasa. Ukifika msaloni, piga deki. Tunapiga deki saa 4. Ushaona mtu akupiga deki saa 4, wewe ni mvivu. Unapiga deki saa 10, saa 12, saa 1. Wamama tupo. Wewe wadada, mwenye wadada warembo, mko wapi? Unasikia? Ba mtu apigaki deki saa 4, wewe ni mvivu, hautaoa. Wadada wakaka mnaooa binti, unaoenda kuoa mwanamke, usioe mwanamke anatoka kanisani, usimchumbie anatoka kanisani. Ukiona binti iko kwao, nenda asubuhi. Hodi. Ndio utajua kama huyu binti ni mchafu. Subiri ile saa 4, saa 4 kipiti. Kama unapenda binti, usio unamuona anavaa vizuri, anatoka kanisani, anambia dada simama na kupenda. Ah, ujue kupendana wewe. Subiri wewe ukaa ingia kanisani, tokani kanisani Jumatatu asubuhi saa 4, jipitishe kwao. Hodi, mama fulani, kaka unapita hapa saa 4. Unakutana amevaa kiama, amefungia. Dada mzima anafungaka kinani. Anatoka nje anaanza kufagia upango. Wewe unaua watu. Fanya kigani chako anza kufagia nje. Mwili ya dada ni mwili ya Mungu. Biblia inasema ni mwili ya nani? Ya Kristo. Inasubiria Ya msingi mafundisho ya waliookoka ya kanisani. Si ya watu wapagani. Ya kanisani tunachimbua, wewe utaona unakasirika, kumbe tunakusaidia. Sawa? Mnanielewa? Hakuna kupiga deki saa ngapi? Saa hii unaamka saa ngapi? Saa 12 unapiga deki, saa 2, saa 1 juu mgeni ataanza fika saa ngapi? Saa 2 atakuta nyumba iko sawa. Na wewe hapo unasalimika. Twende baba. Tushasikia uchafu ni nini? Ni dhambi.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi,
Ufisadi, kuabudu sanamu, kuwa mchawi. Sasa ninachochekea ni kitu gani?
uadui.
Mtu anasema hivi, mumuue mchawi amefanya dhambi, na wewe mchafu akuue. Si vyote viko hapa. Tuanze kwa maandiko. Huyo mchawi akuue anasumbua, na wewe mchafu akuue unasumbua na mchafu. Kwa kila dhambi, hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Vyote viko pale. Ndio maana tuogope tu. Mtikise mwenzako mwambie acha kusinzia, usimnyonyeshe shetani na shetani iko kuzimu. Amen.
Amen.
Twende tusome.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina,
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. Mnasikia dhambi? Hivi mko mnazisikia? Hivi kweli mnazielewa? Wewe wa hasira ushaelewa, si ndio? Wewe wa fitina ushaelewa, kumbe hapa ni mimi ni wa jehanamu tu. Uanze na kuomba msamaha. Sawa? Wewe wa hasira na mafadhaiko ushajua. Mchafu ushajua kama mbingu iko yangu. Twende.
fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana namna hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama ishikaandikwa,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
wanaotenda mambo namna haya
hawataurithi ufalme wa Mungu.
wataingia mbinguni. Sema tena, ugeukia wale wanaume kule juu. Watu namna hiyo hapo tu.
Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Hapo sisi tunakuta dhambi ndogo, dhambi kubwa, ndogo na kubwa, zote zinachangana, si ndio? Sasa kumbe kanisa inabidi iache hasira, ugomvi, misukumano, matetano. Huo wote umeandikwa hapo, watu wa kwenda mbinguni, huo wote unabidi uishe. Wote kama unakuwa na hasira acha. Kama ni mgomvi acha. Kama una kiburi wewe acha tu. Ili uende wapi? Mbinguni haiko tunalala, tutaenda mbinguni. Mbingu haiko ya baba yetu. Mbingu watu wanaihangaikia. Unaangalia uzambi mdogo mdogo unauacha. Mimi nilikuwa kana hasira ya hatari. Nilikuwa kana moyo utanikwaza, kesho nitakuwa ninawaza fulani amenikwaza. Kesho yake nikilala nawaza fulani amenikwaza. Roho inauma. Mungu siku moja akanitokea akaniambia hautaenda mbinguni wewe. Wa roho ya hivyo hauwezi ukaingia, utakuwa jehanamu. Ikabidi ile roho yangu ya kutokusamehe na hasira, nilifanyizia mafungo ya siku 2 bila kula bila kunywa. Nilikuwa nasema hii roho niondoke, ikaniondoka. Hata kanikwaza leo, nitakusemesha tena kesho. Nishaka kuwa huru. Na wewe kenye kiko mwewe, hiyo tamaa iliyo ndani yako iombee. Ya shetani alikupanda mbegu yake ndogo ndogo. Unaona kama ni dhambi tu ya kawaida. Omba Mungu aiondoe, kaende wapi? Mbinguni. Twende, matunda ya Roho ni nini?
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni nini?
upendo,
Muulize mwenzako, wewe unapenda ndugu yako? Twende.
upendo. Tunda la Roho hilo. Furaha, amani, uvumilivu,
Kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa mvumilivu katika ndoa yako, kuwa mvumilivu na watoto wako, kuwa na amani ndani ya wenzako, waimbaji wenzako uwe na amani nao, kufanya wema,
utu wema, fadhili,
kufadhili,
uaminifu.
kuwa mwaminifu kwa moja ya kumi. Kila siku na hii siku zote ninasema, unaweza kama niko na kuomba, niko na kusaidia. Uaminifu kwa moja ya kumi, uaminifu kwa sadaka yako, uaminifu kwa zaka yako. Nimeuza hivi, Ya Mungu. Kuwa mwaminifu kwa zaka, kwa sadaka, kuwa mwaminifu katika deni. Umeenda kopa deni, unamwambia mtu nitakulipa Ijumaa. Ijumaa ikifika, uwe mwaminifu, mulipe. Hivi mnanisikia kanisa?
Amen.
Ama naongea mimi mwenyewe kama popo sindege hapa? Uwe mwaminifu, unakopa kitu kia mtu, timiza ile siku uliyosema. Uliahidi mtu, ni Mungu akinibariki nitakununulia kitenge. Uwe mwaminifu kutimiza ile nadhiri. Usipotimiza huendi mbinguni. Amen.
Amen.
Uaminifu uko namna 10. Uaminifu wa zaka, uaminifu kwa deni ya watu, uaminifu kwa ahadi uliyotenda, uaminifu wa kusema mwanangu nitakusomesha hadi maji mwisho. Kesho mkisema hausomi tena. Hauko mwaminifu, Mungu atakudai ulisema uongo. Waongo hawaingii. Mwanangu wewe anakutumaka haunitikii. Sitakusomesha tena. Hiyo ni mambo mengine. Wewe ushakaweka ahadi, nitakusomesha hadi. Timiza ahadi uliyoinena, uwe mwaminifu kwa kinywa ulichokiongea. Ndaimbia Mungu wangu mpaka kufa. Akikwaza kidogo kanisani, mimi naviacha. Kila siku mai kanisa wanipendake. Nikiimba watu wote wanaanza nuna nuna. Sasa unaimbia watu wenyewe wanipendi. Unaimbia watu, unamwimbia Mungu kwa uaminifu wako. Neno uaminifu unabeba vitu vingi sana, hatuna muda wa kuviongelelea. Amen. Twende baba.
Upole,
Kuwa mpole.
kiasi.
Kuwa na kiasi. Kaa wewe dada, hapana dada mwenyewe anaamka asubuhi anaenda inaanza zurura, ama kakaka kanaenda ondoka ondoka kwao kwenda kanalalalala. Mtoto wa kiume haujaoa, kwenu mnajiweza, kaa kwenu. Usiende na panga panga majumba, uende ingiza wabinti usiku, jua hauna msimamizi. Ukiona mvulana anza nje jitegemee, huyu anataka uharibifu. Kule atakuwa ambia ubinti, nitembelelee, niko mwenyewe, nishakatoka kwetu. Hivi Mungu hataki. Bana kwenu kipata sasa kuoa ndo kajienda kujitegemea. Banakwambia mtu ataacha baba na mama ataambatana na mke, lakini kabla hujapata mke ungali kwenu. Ukishaanza hao ndo wanasema utoke. Wanaume hawatasema kwa sababu hivyo hivyo walivyo. Hii ndio Biblia tulikuwa tunaongea. Tunaongea nini? Nasema hivi, mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe. Hautatoka kwenu kabla haujapata mke. Ukipata mke ndio na amri ya kuambia baba, nimepata mchumba na harusi yangu ni siku fulani na nimepanga chumba. Naenda sasa kuanza maisha. Baba anakuambia nenda mwanangu, uzae baba na mama. Lakini mtoto manyumba ziko kwao, zinajaa, hawako wa maskini. Ndio huyo amejitegemea na chumba chake pembeni. Biblia haisemi hivyo. Utatoka kwenu ushakuwa na nini? Unataka kwenda kuoa. Lakini kama kwenu sasa mnapanga manyumba za kupanga sawa. Lakini kwenu mna majumba, kaeni pale pale. Siku nataka oa, utaka utengane mke wako na bakwenu asiwe anamuita mchawi, wala mke wako asiite mamako mchawi. Ndio unaweza kusema najitegemea kuepukana na nini? Vikwazo. Mafundisho ya msingi anayofundisha. Twende. Soma.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama na hakuna sheria, utaenda mbinguni na miguu na mikono na kichwa huko vizuri. Kutimiza haya tu, wewe ni wa mbingu. Uwe na amani, uwe na furaha, uwe mpole, uwe mtu mzuri, mbingu naenda. Uwe mwaminifu, mbingu naenda. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Niko naongelelea tuangalie dhambi ni nini. Jana juzi nikakwambia kama mtu anaweza kaenda mbinguni na atoe. Mtu anaweza kaenda mbinguni na afanye vizuri. Nimefanya vizuri huku lakini huku sitoi. Naweza nikaenda. Tuangalie Luka 18 mstari wa 18. Biblia inasemaje?
Luka 18 mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa milele, uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja.
Usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Mungu atubariki.
Amen.
Alimuuliza hivi, niko natafuta ufalme wa mbinguni. Ninyi msiwaze kama nyinyi pekee ndio mnatafutaka ufalme wa mbinguni. Mtu mkubwa alimwendea Yesu kuenzi za nani? Za Yesu. Akamwambia hivi, mimi naililia paradiso. Jina la Bwana barikiwe. Wewe unauliza Mungu maisha yako ya mbinguni, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema za wapi sasa? Akasema usizini, usiibe, uheshimu baba yako na usishuhudie nini? Uongo. Yeye huyu baba akasema zote tangia niko mtoto utotoni mwangu naziheshimu. Sizini, simtukani mama, siibi. Alisema tangia utotoni. Lakini kuna wavulana anakuambia ukiwa mvulana ufikishe miaka 30 au miaka 20 haujaenda kuzini, wewe hauko mwanaume. Si ndio mapepo hiyo wanafundishana. Tulikuwa tunasoma Biblia. Yeye akasema nazijua. Kuanzia utoto sijawahi zini. Amen. Maandiko ndio yanatuelewesha vizuri. Tangia utotoni sizini, siibi. Jina la Bwana barikiwe. Yesu akasema nini baba?
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Ndiyo. Hatuyakusikia. Unasikia na muda.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Amen. Mnasikia neno hapo? Nendo kakae sasa babangu. Hiyo ndio Ukristo sasa. Mtu ametubu, hana dhambi, iko vizuri. Mtu yuko sawa kabisa, mbingu anajiamini. Lakini Mungu anamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja tu. Nenda ukauze ulivyo navyo, ukagawie masikini ili uandae ile verse tulisoma jana. Tulisoma jana na juzi. Tulisoma je? Hivi mnaikumbuka kweli? Ndio wanajuaga kama Wakristo wanashika. Hivi mnakumbuka nilisema nini? Hazina yako ilipo ndipo kutakuwaka na nini? Na moyo wako. Sasa Mungu aliona kila kitu kiko sawa, lakini kwenye yeye atafikia hana. Hata Mathayo 6 mstari wake wa 19 nayo inasema vile. Pasome 6:19 nayo inaongea. Twende.
Mathayo 6 mstari wake wa 19.
Inasema nini?
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
Ndio.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndio.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Tunaelewana? Hivi kanisa mnanisikia vizuri?
Amen.
Sasa uniambie yule mwenyewe anakujaka ametubu, anaimba, hatoaki, ataenda mbinguni? Tuulizane, tuko kanisani. Si nyinyi wakiwafundisha mnasema wanaleta mafundisho ya kutoa ili watu webe pesa zetu. Si ndio vile watu wanaongea? Sasa kama hamna walimu wa kuwafunua akili kama hivi niko wafunia hapa na wafunua akili, utaenda mbinguni? Tuulizane wa baba. Hauna mwalimu, mchungaji wenu wako kimya. Anawaogopea tukianza sema pesa hapa atakimbia, si ndio? Washirika watafanya nini? Watatoka. Hivi wanakusaidia? Watu wanaongea ukweli, tuko kanisani. Hivi wanakusaidia? Ama mimi niko nakuongelesha na waza Ndio hiyo maneno kunifunulia mwaka 2002. Akaniambia anza andika, nikasema sijui kuandika. Akaniambia uwezo ukaweka maneno yote moyoni utapoteza. Nitakufundisha kuandika. Malaika akawa anakuja usiku akanifundisha kuandika na kusoma. Nikajua kuandika na kusoma. Sikusoma maisha yangu yote. Nilianza hapa kujifunza kusoma mwaka 2000 na Roho Mtakatifu ndo ananifundisha. Mungu atusaidie. Amen. Hivi ninaeleweka? Kwenye hazina yako ipo ndio kutakuwaka na moyo wangu mimi Recho. Siku moja nalala, Mungu ananiambia hivi. Nimeenda kuhubiri kanisa moja, nikapata pesa. Wakanitolea manguo, vitenge na pesa, nikatoka huko na mimi na furaha. Nilipofurahi Mungu akaniambia hizo pesa umepata, toka nazo nenda sokoni. Kanunue manguo za wanaume, manguo za wababa, maana mavitambaa. Nunulia mchungaji wako, nunulia wa jimbo, nunulia mwalimu, nunulia mwingine. Kuko tuna mzee wa kanisa ni tajiri. Mwao wenyewe niliwaambia mwa baba zangu mimi ana pesa. Asema na yeye nimnunulie. Mpaka nikasema katavaa hii yangu. Mungu akaniambia mnunulie. Nikaenda kwa shemasi kanisani hiyo nilikuwa naenda hudumia, nikamwambia wewe ni mwanaume, nipeleke sokoni. Kuna kitu naenda kitafuta. Tukafika sokoni naenda tafuta vile vitambaa. Tena akaniambia vitambaa vianzie kusuti mpaka kale kandani mpaka suruali. Eneza wao wachungaji. Nikaenda sasa nikaanza ambia ule mshemasi. Mimi nakuleta unichagulie vitambaa vizuri nipelekee wachungaji. Akaniuliza hivi, wewe umerogwa? Wale wachungaji wana pesa. Wewe hauna mwanaume, hauna chochote, unakula kwa shida. Mpaka Mkristo aguswe ndio akwambie Mama Recho, kasabuni yako. Mama Recho, nimekuletea kasani kaunga. Hauna chochote. Na wewe Mungu amekubariki. Tunaenda weka tuhela tu hapo unakula kidogo kidogo Mama Recho. Nikalala, Mungu akaniambia hivi, usimwangalie yule shemasi. Sauti kaniuliza hivi, ushakateka baraka kwa wachungaji wako? Nikasema sijawahi teka baraka. Akaniambia hizo pesa nimekupa, teka na wewe baraka kwao. Ndio maana nilikwambia jana hivi, wewe unaishi kanisani, mchungaji wako, askofu wako hajavaa kiatu chako, hajavaa hata nguo yako, unateka baraka wapi? Kuna wengine wanataka baraka mitandaoni, si ndio? Anaona sema toa sadaka yako, namba hiyo. Ndio, si wanaweka namba. Tunatuma hela zako mtandaoni kuma TV, kwa watu nao waone wanakuombea. Lakini mchungaji wako wa kanisani ndo wa maana kabisa. Kwa sababu yeye anakufundisha neno. Kwa sababu ukaumwa leo utapiga simu. Utapata msiba leo ndio wataenda. Wa mitandaoni hata kuja. Hivi naeleweka? Niko na kufungua akili. Tunaelewana? Hivi nakuongelesha wewe unipe. Nakuongelesha ufanye nini? Ufanye nini? Uelewe ni wajibu yako na Mungu wako. Faida yako na wewe na Mungu. Mungu atubariki. Nikaenda Mungu akaniambia huyu asikupunguzie mwendo. Nikamwambia usinipunguzie mwendo. Twende ununulie manguo. Tukaenda tukachagua. Akaniambia acha hivi hivi, pale pamoja wana magari. Kwanza huyo mwingine ni tajiri wako, yeye ndio kukubariki. Mungu aangalie kwa sababu ni mzee wa kanisa, ni tajiri wangu. Yeye anaangalia mimi ni mubariki, yeye ni mtumishi. Zile pesa zake Mungu hazioni, ananiona mimi nikifanya kitu nafanya kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Nikapeleka nikafanya vile vile. Nilikuwa nakafika kwa mchungaji wangu, kwa mchungaji wa jimbo, askofu wa jimbo akanibariki. Mimi anatupa vibarua tuondoke. Mchungaji wa mahali akanibariki. Nilipofanya vile na ule mwingine, yeye ule tajiri, nikasema huyu atatupa tu. Sana pale vile kitajiri vya bei kali. Sasa mimi kichangu cha yake. Nilikuja kupita miaka 2, akaniambia hivi, Mama Recho, unakumbuka siku moja ulinunulia kitambaa? Kile kitambaa nakisamini kuliko vitu vyangu vyote. Tena nikilala nakiweka chini ya kichwa changu, nasema Recho aliniletea kitambaa. Nakiona kuliko hata vile vyangu vya utajiri. Ndio Roho ikaniambia, si nilikwambia hapo mbele. Na mke wake akaniambia sema, hiki kitambaa, hii suti Penda kuliko suti zake. Mnanielewa? Kitu chenye mtu anakubariki hata kiwe kia chini unakisamini. Unaona mtu Mungu ambariki. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia pale nilibariki vile, injili yangu ikaanza. Nikaanza ni watu wa chini, nilikuwa mtu wa chini. Naishi kanisani. Pale kanisani hatufanyi biashara. Tulikuwa watano, wamama watano, tunakaa fasi moja. Sisi tunalala pale, wagonjwa wakija usiku tunawaombea, ndio kazi yetu. Usiku tuna siku mbili, siku ya kulala, siku ya Jumatano tunalala, Alhamisi tunashinda, tunamaliza. Saizi wametoka kanisa, wametoka kwenye maombi. Sasa wale wengine wote wanaenda manyumbani kwao, na wenye viti vya maombi wanaenda na wamama wanaenda. Sisi tunabaki pale, watatu wanaolewa wakaondoka, tukabaki. Tuliobaki mimi niko mwahubiri. Sasa Mungu akaanza niandaa nianze ubiri. Nini naenda natembea kwa makanisa na sina pesa. Kufanya vile Mungu akakuwa ananibariki njia nyingine. Baada ya kunibariki, nabarikiwa njia nyingine tofauti. Kuanzia pale mimi ndo naendelea kuliko hata wenzetu. Kwa sababu niliteka baraka. Na sikuteka baraka niachie pale. Amen. Nikatokaka siku moja nikaingia Kenya. Nikamwacha mchungaji wangu ana kasimu kadogo tu, aka kakupiga tu wale. Nikakaangalia nikaenda. Niko Kenya na ubiri, nikasikia nafsi yangu. Si ningebebea mchungaji wangu simu. Nikaja nikafika Tanzania, nikafikia Mwanza. Toka Kenya nikaingia Mwanza. Nikaambia mchungaji wa mwenyeko Mwanza, mwenye nakaa kwake, ungenisaidia uende sokoni uniletee simu nzuri kama ya laki ngapi hivi. Nikampa pesa. Nilipompa pesa akaniletea. Kuna sadaka inalinda maisha ya mtu. Na kwa hiyo sadaka ya simu niko na moja ya 10, niko sawa vile dola 200. Maana wakinipa matanzania zangu ninakula. Ile moja ya 10 nachomola mwenzile walinipa, wakiniambia Mama Rachel, hivi umemaliza kuhubiri 10,000, elfu laki moja. Ile naenda nachukua chukua. Nikitaka ondoka Kongo naenda benki. Na change nalomba nini? Dola. Nikilomba ile dola si ni moja 10. Si zaka napeleka. Sasa nilikuwa na ile zaka ya dola na niko na simu ya mchungaji. Tukaanza tembea sasa, tunatoka Mwanza tunapita Ngara, tunaenda Kongo, tupitie Burundi. Tunatembelea gari, mwenyewe anatembea anatuambia hivi, hii njia napaswa kuitembelea, sijawahi ipita. Wakamwambia legeza sasa mwendo, kwa sababu hautajua maeneo ya nini ya doda, ya kupanda ya doda ile, wakati unakuta wanaweka vitu, gari ikifika pale ipande hivi tena ishuke. Hakulegeza mwendo. Nikaja sisi kifo. Nilianza waza, mbona sikia kama tutafanya ajali? Mbona sikia kama tutafanya ajali? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko na zile pesa. Nikakuta nasema hivi, Mungu, niko na moja ya zaka ya Mungu hapa. Nikifanya ajali, zaka itaangukia barabarani. Wizi wataokota. Utafaidika nini? Mungu, nikifanya ajali, niko na simu ya mchungaji. Itajitupa chini, wizi wataokota. Utafaidika nini? Muda mkuwaza vile tunakuwa karibu, nikasikia wagala wanalalamika sema tunakufa. Ndio manake anaona manani pale na gari nakaribia, nina mwendo kasi na nifasi yeye angepunguza kusudi aende polepole afanye hivi. Hakuna namna aende polepole na ninakuwa karibu. Kila mtu alifunga macho. Kila mtu alifanya hivi. Gari ilifika pale ilijirusha juu, ikapanda. Nilikuwa na karanga kwenye ndoo. Ndio ikafunguka ikaruka puu yulu. Dada mmoja alikuwa anavaa suruali, ikapita na njia hapa chini ikapasuka mpaka hapa. Sisi leo tunavaa kawaida, hatujabaki uchi, akabaki uchi. Nilishangaa. Niliona mshangao. Gari ikakuja tena ikashuka pahali anguke, ikajipiga tena ki, ikasimama. Kila mtu akapumua. Huyo ndio pamoja washazimia hapo. Hao karanga yangu imetema kule, imeenda huko, funiko kule, nani ndo kule. Nikasema asante Yesu. Hii sadaka zaka nilio nayo na simu ya mchungaji ndio inatuma leo sijafanya ajali. Watu sasa hawakuelewa. Ule dada akaanza kulomba vitenge. Lete kitenge tumvalishe. Mimi nikajiuliza, wanasemaka wamama wavale suruali ndo wakifanya ajali ndo hawatabaki uchi. Kwa nini dada amebaki Tunavaa hivi, hakuna aliyebaki uchi. Kuna wamama walivala gauni hazikuruka. Kwa nini wasuruali pesa inapasuka mpaka mwisho, basi tafuta vitenge vya kuviki. Mnasikia hiyo hadithi? Mnaielewa? Kweli hii inaeleweka kusema mtu wa suruali aanze pasuka na ninyi wenyewe mnavala vitenge tu hivi msianze baki uchi. Wa suruali aanze wake uchi. Mungu atuhurumie. Hiyo ndio inaonyeshaka watu usipande kwenye gari, niko na kinani yako cha kupanda gari. Wewe mwongo, unapenda tu kuvaa suruali. Kisuruali chako cha kupanda gari kiko wapi? Unapopanda gari na kisuruali, gari kitaka fanya ajali, malaika wa kulinda gari anakuwa yuko analinda gari, wa shetani anatokea. Anamuuliza hivi, mimi nakuja nifanisha gari ajali kwa hii gari. Na anasema mna watu wangu. Kisha anamwambia watu wako gani? Niambie, huyo anavala suruali ni wako? Hapana. Si Biblia inasema sasa sivale manguo za wanaume. Sasa iko wako, mimi nipishe nifanye ajali. Ninyi hamjawahi sikia maushuhuda, ndio maana mko na kiherehere kia mambo ya ulimwengu. Amen. Tuko pamoja. Nilipofika nikafika Bujumbura, nikashuka, nikavuka, nikafika Kongo. Niliingia kwa mchungaji kumupa tu ile simu. Maombi alisema asante Mungu kwa sababu hajawahi nidanganya. Akaniambia nini? Akaniambia ni ana mtoto wake, ana watoto na wajukuu wanaishi Ulaya, waliondoka wakaenda Swedish. Akasema Mungu wewe ni Mungu. Binti wangu mwenyewe kwa Swedish alinipigia simu. Baba, nataka nikutumie simu nisiwe na kukosa. Roho akamwambia achana na mtoto wako wa kimwili. Kuna mtoto wako anakuletea simu. Na hamjui. Achana na huyo, kuna mtoto simu yako iko njiani, mtoto wako anakuletea. Watoto wa kiroho wanazidi hata wa mwili. Kenya wao wa roho anapatia mama kina thamani kuliko mtoto wake aliyejizalia. Watu waelewake. Kenya anapatia mchungaji wako, askofu wako, kina thamani kuliko kile mtoto wake wa kimwili alimupa. Na Mungu analinda maisha yako kwa sababu unamsaidia baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, mchungaji wako. Lakini ukuta mchungaji anamaliza wiki hana vocha ya mshirika, yeye ndio anahangaika. Hapana, hiyo ni mambo ya kizamani. Lakini mambo ya sasa watu wanatembea na pesa zao, wanahamisha mbinguni pesa zao na maisha yao. Mbingu duniani tutaacha, mbingu tutaenda na vitu. Amen. Tunaelewana? Patia mwenzako mkono, mwambie umesikia. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni mafundisho. Mimi niko na binti wangu anatoa. Anakaa shuleni. Anapotoa akitangaza kanisani, nani anatoa huyu? Anaangalia, anasikia roho, nitoe tu. Unakia kusikia mama nimetoa 250,000. Kwani hukutoa kidogo? Ananiuliza, wewe si unatoa? Unanitolea kama mama? Na mimi namwambia sasa, na mimi sikupi, si umejitolea. Sasa na wewe utakuwa unaenda na gavua zile zako za shule. Si umejitolea, na anasema nakuwa na gavua, ukinitumia na gavua mpaka nilipe deni ya kanisani. Mtoto unapaswa kujua kutoa ili ya maisha yako yalinde. Na kuanzia miaka yote amekaa shuleni akitoa akiimba, bakisema nani anatoa, bado watu wanakuwa wanaangalia ule binti hajasimama aseme atoe. Mungu wangu kwaya tunaharibika. Hii kwaya itoe hii. Wanakuwa wanaangalia binti wangu ndio aseme kusudi aokoe kwaya yote. Anaambia Rehema usiseme, uone katutangaza sema kwa yetu itoe. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi kwaya mnasema hapo. Rehema kiona watu wote wanaanza nyama. Anasema mimi tunatoa na mimi natoa dola 100, dola 100 ni 150,000. 250,000. Anapiga mikono. Akitoka hapo anapiga simu. Mama, nimetoa kanisani leo, ujijue jue huko kama nimetoa. Na mimi namwambia ulitoa yako wewe, utapambana nikikutumia za shule na wewe unakata kidogo umpe Mungu. Na ndio kisa alivyo. Ukimtumia kama ukimwambia hivi, hii dola 200 ni ya kulipa shule.
Niongezee, kumbe unakuja. Yeye mtoto wangu ambia mama niongezee, anajua ana deni ya kanisani. Mama niongezee, ninamwambia manake una deni. Tulikuwa kanisani, bali tuliomba tutoe na mimi nikaandikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jana aliniambia aliandikisha 50, 50 ni 120,000. Akaniambia mama, unajua kama ile tuyatoa ile 50 ya dola. Nikasema sasa na wewe. Akasema sasa niwe natoa ndio maisha yangu yatalindwa. Mtoto na binti anakuta nafasi ya utoaji, anatoa. Pana kutoka kwenye wanasema wanatoa, wewe unatoka bila kuandikisha jina lako. Ni vibaya. Amen. Matendo yetu yanaandikwa wapi? Mbinguni kupitia sadaka zetu. Mungu atubariki sana. Tunaenda kimoja kimoja. Nilikwambia Mungu aliniambia maono juu kuhusu sadaka, si ndio? Si nikuambie kusudi uelewe. Kesho utasema juujuu na maushuhuda. Sasa nilipoanza sasa kumtafuta Mungu, sinishakuwa na donda na niliombea tumbo kapasuka. Kesho ndio nataka nikwambie kidogo kia juu. Lakini kikubwa nililogwa tumbo ikavimba. Bali nipa kitofu kia mtu kikashuka kwenye kitofu kyangu, nyama ya mtu. Kilichoniokoa ni uimbaji, ndio maana siafariki leo. Nikawa nakumbusha Mungu, kumbuka uimbaji, kumbuka uimbaji. Mungu akanitumia, nikaenda kwa muumbaji akaniombea, kitofu kikatoka, uchawi ukatoka, nikabaki na donda. Nitakwambia kesho kikubwa. Ndio wengine watapenda wajue kidogo, si ndio? Kumbe nitasemea vyote kesho, wengine nao waelewe kinachoendelea. Lakini leo tuseme maujumbe, mbingu ziliongea nini. Jina la Bwana barikiwe. Sasa wakati Mungu aliniambia kutembea na ushuhuda, akaniambia usitembee na ushuhuda bila ujumbe, nataka upeleke ujumbe. Nikamwambia sawa. Akaniambia inabidi kwanza nikufundishe kusoma na kuandika, huo unaandika ya mambo. Nikasema sawa. Nalala, malaika anakuja ananiambia soma hivi, nasoma. Andika, naandika vyangu vyangu. Kisha akaniambia hivi, huo unasoma sana Biblia utajua kusoma. Nikaanza kusoma sasa Biblia. Ninaanza Biblia kwanza mwanzo, namaliza Ufunuo, narudi tena mwanzo. Ndio namna nasomaka mimi Biblia. Ukiona Mkristo naishi kanisani mpaka kwa hii miaka uko nayo, haujawahi maliza kitabu chote kukisoma, haujakamilika. Kitaka kuwa vizuri, anza kitabu kuanzia mwanzo, karatasi moja moja, verse moja moja, mstari moja moja, unaenda unamaliza Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, unashuka ndio ule unaenda Yoshua, unaenda kitabu cha Waamuzi, unashuka unaenda kwa Wanaume, unaenda wa Samueli, unaenda mpaka Ufunuo, unarudi tena. Kwa mtu aishakamaliza kusoma Biblia humo, kwa mtu yuko humo, kwa mtu weka mkono, usisikie aibu. Usiniambie wamo, weka mkono. Haki hakuna. Baba hujawahi kumaliza. Unabidi usome umalize Biblia. Naanza mwanzo, utakuta maneno mule ndani. Leo unasoma, kesho unapumzika. Unaweza kusikia wivu wiki nzima hujakufunua. Unakuwa siku niliachia kukutoka 20, nakuja kuanzia tena kwa 20 nasoma, naendelea. Hivi nilimaliza hii miezi ilipita. Hivi tena nikaanza, nilianza kuanza mwanzo tena. Hivi tena niko ku kitabu cha nani? Cha hiki niko nawasomea jana. Nisoma kitabu cha gani tu niko nafungua Matendo ya Mitume. Nisha kuwa kwa verse ya 20. Wengine tulimaliza, wenzetu wamoja washakuangalia kwa Mathayo. Tunamalizaka, tunasema tunaanza tena. Wewe unakuta ushakuwa wapi? Mimi nachelewa. Sisi tunakuwa huko na unapiga mbio, unapiga mbio. Jina la Bwana libarikiwe. Mmoja yuko Marekani, mwingine yuko Kanada, mwingine yuko Australia, na mwingine yuko Afrika. Tunapambana mpaka kieleweke. Shetani mpaka atetemeke. Tunatia maandiko kichwani. Ukiatia kichwani mpaka unaendelea. Niko nakufundisha namna utakaa na Biblia kichwani. Unaona wenzetu wa Kikoroani, unakutana unafunza mtoto mngali mdogo. Fundisho ya Kikoroani kiko kichwani. Hata ukamgeuza amini Yesu hakukubali. Kwa sababu iliingia mdamu na mifupa mpaka mmishipa. Koroani kinaingia. Sasa watoto wetu hawana neno. Wao mwenyewe unapambana nao hawana neno. Mnanielewa? Sasa ukipambana nao uko na maandiko, maana unasoma na daftari.
Ukikuta kazuri unakaandika pembeni. Ukikutana kazuri unakapiga saini, unakanania hapo akanuta. Maandiko nikapenda. Utapambana na mtu una maandiko ya kumsaidia. Hivi mnanielewa? Jina la Bwana libarikiwe. Tunakimbilia kuokoa watu watoke kwenye dhambi. Mungu akaniambia maneno. Nataka nikwambie, wale waambie watu wizi wa kumi, wizi wa sadaka, wizi wa moja ya zaka hawataingia mbinguni. Nikasema namna gani? Wewe waambie wanapotoa makanisani watoe na roho. Akaniambia angalia namna mnavyotoa. Nikasema acha niangalie. Nikaona wanaweka kitu cha kutoa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukanisogezea hiki kiti hapa. Hiki hapa. Nifanye mfano. Geuzia huko watu. Nipe hiyo Biblia yako. Akaniambia namna mnavyotoa. Nikaona kapo liko hapa duniani. Kanisa kubwa. Sijui kanisa la maki, ananiambia hii ni habari za Wakristo utatoka waambie. Kanisa liko hapa, washirika wanajaa. Wakafungua na mbingu. Na nikawa kama vile niko katikati. Naangalia mbingu, naangalia na dunia. Nasikia wanasema washirika mje mtoe. Nikaona mshirika mmoja anakuja kutoa, analeta sadaka yake. Anakuja kutoa. Muda anatoa hivi kwenye sadaka ya duniani hivi, mbinguni wananyanyua nini? Tofali, wanamjengea. Anatoa hapa huku mbingu wanaweka juu. Maana niko naangalia mbingu, naangalia na duniani. Akaniambia uangalie namna sadaka yenu inaenda. Anatoa wanajenga. Anatoa wanajenga. Wakaniambia huyu Mkristo iko duniani, mbinguni ana makao. Hata kifa leo anakunya tafikia. Hivi ndio mnaishi duniani. Akaniambia hivi sasa hii nyumba ya huyu mshirika niko huku kwetu, maana huku ni mbinguni. Hii nyumba niko huku mbinguni, iko huku kwetu. Huyu mshirika ataibomoa tena yeye mwenyewe kwa mdomo yake. Nikasema hapana, mbona gorofa nzuri? Aseme subiri uone. Ngoja hapa uone. Bakatangaza kanisani, mtoe hivi, mtoe hivi, mtoe hivi. Huyu mshirika akasema hivi, na nyinyi mnauzi kila siku kutoa. Alipotoa tu wakabomoa. Bakatangaza tena kanisani, tunatoa hivi, tunatoa hivi. Akasema hivi tena, vyenye tunatoaka Mungu anatokaka mbinguni aje ale, wakabomoa. Mungu ananiendelea kuangalia namna mnavyobomoa vyenye mshaka panga. Bakatangaza tena, tunatoa hivi, tunatoa hivi. Akasema hivi, vyenye tunatoaka si wale wachungaji ndio wanakula. Kisha wanasema na tuziuze tutoe nao wakule tu, wakabomoa vyote. Hapa kuna baki nini? Bakaandika zero. Akaniambia huyu Mkristo akifa leo tunatupa jehanamu. Hana makao. Akaniambia ndio kitu wewe ongee na kanisa. Makanisa utapita ya Kikristo ya kiroho, waambie. Hivi ndio wanabomoaka mambo yao. Aseme wanapotoa watoe na roho moja. Wanapotoa siku nakuja kanisani wanatangaza utoaji. Hauna cha kutoa, unanielewa? Hauna cha kutoa. Mungu akaniambia ukae kimya. Acha hao watoe hiyo siku, siku utapata utatoa. Akaniambia hivi, wenyewe wanatuma mnabomolewa ni rafiki yako. Unanielewa? Ni nani? Ni rafiki yako. Akanionyesha mfano, akaniambia uende useme kanisani. Namuita yeye shangazi yangu mgeni tulikuja naye, njoo hapa. Akaniambia uwaonyeshe mfano namna mnajibomolea. Weka Biblia yako hapa, weka na kakitambaa kako hapa. Akaniambia hivi, mnapokuwa mko kanisani wanatangaza tufanye michango, tutatoa, tutatoa, tutatoa. Si ndio vile wanasemaga? Mpe mic huyo. Chukua mic.
Uko vizuri?
Sawa.
Umesikia tena matangazo ya leo?
Nimesikia.
Aseme kutoa kutoa kila siku kanisa.
Yaani wameshasumbua, sijatoa.
Mimi leo sikutoa.
Na wewe hujatoa?
Sijatoa wala sikutoa.
Hata mimi sijatoa.
Fanya vizuri. Kwa sababu tuishachoka na utoaji.
Yaani tumechoka.
Sasa hivyo wao kutoa, tuendelee kufanya vile.
Sawa.
Pesa zetu tutoe leo hakuna.
Ndio.
Ndio maana mimi sikutoa leo.
Hata mimi sijatoa.
Tunapoongea hivyo, manake wanaenda kwenye kitabu cha uzima, banavuta kwa huyu, banavuta na kwangu. Mnanielewa? Banavuta kwake na kwa maana nageuka kama nilimpaka mtu kitenge. Amen. Kama nilimpa mtu maji ya kunywa, kuanzia kwa maji ya kunywa ile nitowaka na sadaka ya 100, yote wanavuta. Akanambia ndio shida mlio nao makanisani. Na parapande kilia, waambie kanisa itabaki. Kwa sababu wanapotoa, wanatoa, wanaenda wananungunika na wanaenda kuongea. Akaniambia kama unamkuta rafiki yako anakuambia angalia, leo walitangaza tena utoaji. Kama umetoa, upite na mjibu hivi, kama wewe hujatoa, sisi tumetoa. Endelea kuacha, tutaendelea kutoa. Hivyo ndio mjibu. Usishiriki maneno yake. Hivyo mnanielewa? Mwenyewe anaishi kanisani hatoaji, huyo hana mbingu, huyo hana paradiso. Basi kudanganye. Mimi niko hapa kama sitoaji, hata nikahubiri sina mbingu. Najua tumesoma Matendo ya Mathayo ni 6 mstari wa ngapi? Tulisoma ngapi? 6 ngapi? 6:19 mpaka 20. Inasema kwenye hazina yako ilipo ndio kutakuwa na nini? Na moyo wangu. Hata nikawa mhubiri, kama sitoa mbingu sitaenda. Hata nikawa muombaji nifufue wangu, kama niko tu wa kubarikiana, hata hawa mabishope wetu wanisamee, hawa baba yetu, kama mtoaji, hata mkiwa wachungaji, mbingu hamwendi. Hata mama mchungaji, kama utowaki mama, sitakudanganya, utabaki tu nilikuwa mchungaji wa Bunda, utabaki hivyo hivyo. Na baba bishop, askofu atabaki nilikuwa bishop. Mbingu ni kuiangalia sadaka yako. Hivi niko naeleweka? Kanisa mnanielewa? Mungu hana upendeleo kwa sababu alikuwa mchungaji wataingia. Mbingu si ya baba yako. Mbingu haiko mjuni, nilikuwa bishop, nilikuwa napokea sadaka. Wewe unapokea ile zaka na wewe unatoa zaka yako na wewe. Kwetu kila siku kanisani kwetu walikuwa wanatangaza kila siku tunapata wajumbe, sisi tunapataka wajumbe. Mtu anakuwa anatokea kanisani, nina ujumbe mchungaji, utanipa madhabahu, anasoma barua yake. Wanatangaza kuna mjumbe ametufikia hapa hapa, mwenyewe angehubiri leo hata hubiri. Ndio makanisa yetu sisi tupo. Mwenyewe angehubiri hata hubiri, tunaacha mwenyewe alikuja na barua yake, anatoa ujumbe wake. Kila siku anatangaza, unasikia mimi nimekuja, Mungu amenituma, tuma Mungu kuna wizi ya cha kumi, mwizi wa kumi, mwizi wa zaka, hawatoi zaka, wako huko. Mchungaji akasema hivi, kwa nini tunasumbuka? Ninyi mko wa wizi gani? Tunakuwa ya kama 5. Akasema mwenyekiti wa hii kwaya, daftari ya hii kwaya ya kutolea 1 ya 10 muwe nayo. Mnatoa ile 1 ya 10. Mwisho wa mwezi mnaleta kwa katibu wa kanisa. Na ninyi kwaya wa mama, daftari yenu ya kutolea 1 ya 10. Na sisi baraza, bazee wa kanisa na mimi mchungaji yetu ndio ndajua nani miaka naiba mpaka Mungu atuuzi tuko wizi wizi wizi. Mpaka kufanya vile tukapunguza maujumbe zikaisha. Kila watu wanajitahidi. Siku ya ibada unaona daftari na kila mtu mwenyekiti na daftari yake. Mama fulani zaka yako kwa wapi? Asikuleta leo. Yako kwa mwezi hii si ya kuona unatoa. Nitaleta kesho. Hivyo hivyo. Kutangaza ujumbe ukakoma. Mungu atusamehe. Tunaelewana? Hii ndio kanisa ya msingi. Hii ndio kanisa. Baki kuhubiria sadaka, toa cha 1 ya 10 una vingi. Hicho niko nakwambia ni kweli. Amen. Tunaelewana? Tunaweza tukarudia tena ile verse ya Luka 12 mstari 33. Irudilie baba. Mimi napenda niseme kitu kile niko nasema kiko live. Inasema nini? 33. Mstari wa 12 33. Biblia inasema njoo huku
Luka Luka 12 mstari
33.
33. Neno la Mungu linasema hivi: viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu.
Ndiyo.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Kwenye hazina yako iko ndio kutakuwa na nini?
Na mioyo yenu.
Sasa wewe mchungaji wa uto wake, moyo wako utakuwa wapi? Wewe mama, baba, uto wake, mtoto wako uto wake, yeye roho yake itakuwa wapi? Hiyo ni swali lako na lako. Siku moja nikaenda nikajitolea mimi mwenyewe. Tulikuwa na mchango wa kujenga, wa kununua kiwanja cha tawi. Nikatoa, nikalala, Mungu akaniambia umejitolea, hiyo binti umemwachia nani? Kwa nini usimtolee? Nenda ndio umtolee, wamwandike kama naye alitoa. Haya tunayofanya yanaandikwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yameandikwa wapi sasa? Kwenye kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 11 inasema nini?
Ufunuo 11, Ufunuo 21 mstari wa 11.
21 inasema nini?
Neno la Mungu linasema, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito.
Soma 20 mstari wa 21, mstari wa 11.
20 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Hiyo ndio dunia na mbingu. Siku, twende polepole. Siku Mungu atarudi kwenye kiti chake cha hukumu, mbingu na dunia vitafanya nini? Vitatoweka. Nazi majumba navo magari, hivyo mnajivunia vyote vitatoweka. Mnanielewa? Na mahali pao havitaonekana tena. Unapotafuta vya dunia, linda roho yako. Majumba zitabaki na vitatoweka, lakini tunategemea uzima wa milele, venyewe havitapotea. Chini inasema nini?
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi.
Hao wafu wote, dunia, mbingu ishatoweka. Mnanielewa? Tuko pamoja? Mbingu na dunia ishatoweka na mahali pao hapaonekani tena. Kisha wafu wote waliokufa, na sisi tungali haki, tungali tutakufa, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo ndio naambia mtu anasema mimi niko mtakatifu, hatujaona utakatifu wako, tutakuonea huko huko. Mtakatifu hapa tunajua mtakatifu. Mimi niko hatujakujua kama uko mtakatifu, huko ndio tutakujua. Wafu wote watasimama mbele ya kiti cha enzi. Wao tena watoto na wakubwa wote watasimama. Kila mmoja hapo ndio tutajua kama kumbe ulikuwa unatudanganya. Tulikuwa tunaona unaimba kumbe uko mbinguni. Hapo anaweza akawa wanaenda waende mbinguni, wanaenda waende motoni. Itakuwa ni balaa. Ndio watu watajuta. Twende soma.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa,
Ndio. Na vitabu vikafunuliwa. Kuna vitabu vya duniani. Kama niko nakwambia uache dhambi, niko napenda jina lako litoke kwenye vitabu vya ulimwengu. Na vitabu vikafunguliwa. Twende.
na kitabu kingine kikafunguliwa
Na kitabu kingine nacho kikafunguliwa.
ambacho ni cha uzima.
Hicho kitabu ni cha uzima, mko majina za wenye haki tu. Hivi vitabu vingine mko majina ya watu makanisani, wazinzi wa kanisani, waongo wa kanisani, wa hasira wa kanisani, wenyewe hawana amani wa kanisani, majina zao ziko katika vile vitabu na watu wa dunia. Hiki kingine kitabu kama vile tulishasema hivi, aseme matendo ya mwili ndo haya na ya rohoni ndo haya. Tusikusoma pale. Vile vitabu sasa ndio hukumu sasa hivi. Na tunabidi tuandae maisha yetu tungali hapa duniani, tutoke mwa vitabu vya hukumu, twende mkitabu cha uzima. Tungali hapa hatujafariki. Tunaanzia hapa.
Wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Yes. Sawa sawa na matendo yao. Uliza mwenzako uko mvitabu, uko mkitabu. Muulize. Matendo yako, kutokuelewana na watu wengine, kutokuwa na amani na mke wako. Mungu atusamehe. Unajua wenyewe wataanza kuhukumiwa sana wanaume na mwanamke. Unakuta watu wanaishi nyumba moja, lakini wana kesi mbili. Wana nafasi ya kuwekea hizi. Mwanaume hajui pesa za mke wake zinakuwaka wapi, na mwanamke hajui pesa za mume wake zinakuwaka wapi. Kisha ananiambia taenda mbinguni ya baba yako ya mama yako. Matendo. Unafichika huku, huku huyo hajui. Mbingu nitaenda ya baba. Hata uwe nani, uwe mtumishi gani, mbingu hauendi. Hii kuna kutangazia ni kweli. Watu wanabidi wote wakiwa wanasema tuishakuwa mwili mmoja na vitu vyetu vitakuwa pamoja. Tuna pesa ngapi? Ziko hivi. Tununue kitu gani? Tunanunua hiki. Hiyo ndio mbingu. Mungu atuhurumie. Watu wa mingi wako huko, wako kwenye vitabu vya hukumu. Mchungaji unisamehe kusema hivi. Na wachungaji wengi wako ndani. Mimi siyasema wewe, nasema wachungaji wengi. Kwa sababu kuna wachungaji watu wake moja ya 10 zaka. Tukisema tunafanya dhambi, wahubiri wengi wanapendaka toa tabarikiwa, lakini hawatoaki. Wakitoa kuhubiri, hawawezi wakaweka zaka zao kwa mchungaji. Kuanzia wahubiri, washemasi, wachungaji, wamishonari, washirika, wote njia moja. Kuna watu hawatoi zaka, hawatoi na sadaka. Kuna mtu anaanza asubuhi mpaka jioni mpaka wiki hajaambiwa ubarikiwe. Hakuna siku ashaambiwa ubarikiwe. Yeye ni binafsi, ana binafsi. Yeye mwenyewe tu kivyake tu. Hakuna siku anaona mia, chukua na wewe mia, anakuambia Mungu akubariki, Mungu akubariki. Unaanza asubuhi mpaka jioni, unakuja. Haujaambiwa Mungu akubariki. Tunasema mimi sibarikiwi, nina mikosi. Umejiwekea mikosi. Koma sasa. Amen. Mungu atuhurumie. Mimi kuna mtu alinibariki, ananiambia nenda mwinjili nakupa 50. 50 ni kama vile 100,000 na. Nikaenda nayo. Tena mkichukua, Mungu akaniambia unaenda kwa mtumishi wangu. Ile 50 ananiambia unaenda kwa mtumishi wangu, hiyo 100,000. Pita sokoni, chukua mfuko kaunga, chukua ndagaa, mikebuka, pakiza mpelekee mtumishi wangu. Siende mikono mitupu. Mimi mwenyewe naanza nikabarikiwa, ndio ninapeleka. Aliniona nikamwambia niko hapa barabarani kwenye gari. Si unajua nyumbani njoo. Nikamwambia nitumie mtoto. Si mfuko wa unga wa kilo 25. Kuja kubeba. Aliniona akamwambia mama Rachel, ni wewe. Mimi ndio naweza nikakubariki. Sasa unaniletea na mandagaa na mikebuka. Mbona nakushangaa? Mimi niliambiwa na Roho Mtakatifu, beba unataka baraka kwa watumishi. Shona zeka mpaka maivi, mchungaji anabaraka kiatu chako, askofu anabaraka kiatu chako. Shona naambia mbinguni tutakwenda ya baba yako na mama yako. Mbingu ni takatifu, watu wanazitumikia. Mbingu watu wanazihangaikia. Kusema ipate mpaka unaipambania mpaka kinaeleweka. Mbingu zikukubali. Sadaka yako, kutubu, kuacha dhambi, kumtumikia Mungu. Mbingu zinasema mwanangu. Mimi sifichikaki watu dhambi. Wewe unaanza kuna mbingu atakwambia Rachel. Rachel alifikaka kwenu akawaambia. Wamoja wanasema usiwaambie, usiwapelekeshe watu kutoa. Tukuache tusikwambie mahubiri. Tukuache kae kae tuende jehanamu tunakuangalia. Hatuwezi tukakuitika utukubebe jehanamu na tunaona na mbinguni tunakuangalia. Tutakwambia mpaka kieleweke uvimbe pasuke, bakusike, tutasema tu mpaka ufike mparadiso. Na kama utafika watasema ulihubiriwa, haukugeuka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nishakwambia yule baba akasema mimi ni mwenye haki, sizini, siibi, niko vizuri. Ingine nikataka nisiende mparadiso, anajiringia kwa Yesu, niko vizuri. Yesu akamwangalia akamwambia unapungukiwa na kitu hiki, hautoaki. Nenda ulizo navyo, toa sadaka ndio utapata ufalme wa mbinguni. Biblia inatuambia aliondokaka kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Watu wenye mali wana viburi vibaya. Na ndio pale Yesu akatoa mfano.
Na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Twende. Na mauti na kuzimu nao waliokufa katika mauti na kuzimu. Tunaenda zika watu. Mtu akifariki tunazika. Uvumbi, vumbi itamwambia aliye kaburini, toka wewe, toka ndani yangu. Kila mtu anataka hukumiwa kivyake, nenda huko. Bana basubiri pale, nenda. Mtu anafufuka tu, anaanza jiongoze mwenyewe kwenye kiti cha enzi. Mwingine anafufuka hapo. Humu kanisani kama tunakanyaga wafu, ataanza kuwa anafufuka tu. Unafufuka itakuwa ni hatari kweli. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anakuambia mbingu na dunia vimeshatoweka. Ndio maana mimi najivuniaka mbingu yangu. Uniime, uniseme, sikujali mpaka najali paradiso tu. Juu ujivune uvimbe, hata ukasoma sana, mimi naonaga mbingu. Naambiaga mtoto wangu hata ushakuwa mwanasheria mkubwa, angalia tu mbingu. Akaniambia naiangalia. Na kweli nilimpenda huyo mtoto. Nilimtuma shuleni nikamwambia niige. Alienda shuleni hakusuka hata kufundika. Anamaliza shule kule wanafanya kwa umu misiko kwenda mbele. Lakini alianza shule na anaimaliza. Mpaka shuleni alikaa anamaliza kitabu, banamuoji katika kitabu chake. Mwalimu maana mmoja walimu watatu wakubwa, bali wakubwa, banamuoji juu ya kitabu cha sheria. Pale bamuuliza sheria, balimuuliza kwanza hivi. Akaanza ongea kitabu chake, akaanza ongea. Wakamwambia acha kwanza kuongea. Wewe ni mhubiri? Hapana. Ongea tena. Akaanza ongea. Acha kwanza, wewe ni mwimbaji? Mimi siko mwimbaji. Akaanza kuongea. Wewe ni mke wa mchungaji? Mimi siko kitu. Wakamwambia nenda, kitabu chako kimekubaliwa. Akamuuliza, mimi naogopa Mungu. Kwanza wanaona naongea, anasema kwanza wewe unamaliza shule kama hivi, kwanza ungeshipodoa mpaka kinaeleweka. Haujajipodoa, uko bidi gani? Akafanya je? Akaenda navala pete kwa sababu simulizi wasione kama hajaolewa nazo, akaweka pete hapo. Mungu akamwambia vala pete sasa wasije wakakuzoea. Akamwambia mbona una pete? Umeolewa? Nimeolewa, niko vizuri. Nikamwambia niambie, nilipomuona akisha nikamwambia ulienda na upaa sasa nilivaa kusudi wale wapumbavu wazinzi wakubwa. Wasianze niwase kumbe angali bibi wanze niambia mambo ya ushenzi. Mtu anajilinda yeye mwenyewe kwa sababu ya maisha yake ya kesho. Amen. Kwa sasa ananiambia juu sasa mama, nimepata kijana ghafla ananiambia nataka weka mali. Unakubali upate mali niolewe? Na Mungu yeye anapendaga uhangaikie vyake. Kisha ndio akuhangaikie. Linda maisha tukiwa binti, ukiwa kijana, linda maisha Yesu namna sayabeba mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lakini wewe uko unajishika kama dunia ni yako. Dunia tunapita. Wafu hao wanatoka kwenye uo, wanaenda kwenye kiti cha hukumu wa hukumu. Twende, twende, twende.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu vikatupwa jehanamu, kwenye ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Mauti ya pili. Ndiyo.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Sasa wewe unakimbia na Kiswahili chako cha Tanzania. Unapokimbia hawaelewi kabisa hata ni mwenzako matafsiri. Unaposema iwapo mtu yoyote hajaandikwa kitabu, hawaelewi. Nenda kama bajue sasa ni nini.
mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Aha. Ndiyo.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Ya ngapi?
Ya pili.
Tunapofariki tunazikwa, ingali mauti ya kwanza. Kama ulizikwa utaenda mbinguni, mauti ya kwanza. Sasa ukikosa sasa, kama ulikufa mdhambi, mauti ya pili yenye jiwa la moto. Ndio Mungu anasema nafsi imepotea, mbingu zinafanya msiba, zinalia kwa sababu nafsi imeenda wapi? Motoni. Lakini ungali kaburini, Mungu angali na matumaini kama huyu hukumu yake itakuwaje. Hapo Yesu angali anasema sijui huyu amefariki, sijui sasa na kifo cha pili atakipona. Hivi naeleweka? Hivi hamna uchungu na paradiso? Wewe unaona moto ya milele tu. Unaona tu dunia, hauoni moto ya milele. Mimi naiona vizuri. Namwambia kama Mungu niokoe. Na maisha yangu alikuwa ameniloga. Alikuwa anataka niloge, nikaomba nilogwe kusudi niende mbinguni. Mimi ndio niliombaka kulogwa. Mchawi mamangu Mungu akataka nifundishe niwe mchawi. Nikamwambia Mungu, pale nikose paradiso, mruhusu aniloge. Akaniuia watoto na kaniloga.
Nateseka na kidonda na matumaini nitakapovua hiki kingozi kenye kinaniumiza kila siku, ndavala mwili mpya mwenye hauna maumivu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ndio mtu anabidi awaze mu maisha yake. Biblia inasemaje? Amwisho.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani ziwa hilo, ziwa la moto.
Ndio mauti ya pili. Ziwa la moto.
Na iwapo
Yenyewe itatupwa muda, utalia, utalia, hakuna kufa, hakuna kufufuka, hakuna kurudi, hakuna amani. Unaliaka tu. Mimi naambiaka watu, mule mtakuwa sauti kama 10. Mtakuwa sauti ya mtoto mdogo. Mnakuwa sauti za watoto. Mama, sauti ya wadada. Mama, sauti ya baba. Sauti ya mama. Nakufa mie baba wao. Kila siku itwa leo wanakuambia uzima wa milele na moto ndio uchague ungali duniani. Chagua uzima wa milele na moto. Hautatupa ukaisha, utakuwa unalia yo yo yo. Benzako mbinguni wakiimba haleluya haleluya, wanatembea dhahabu safi, wanamgusa Yesu, wanasema asante na mimi niliingia mbinguni kwa neema. Wewe yoyo na mtoto wako hata kujua motoni. Bana atasikia sauti wewe peke ndio utamjua. Mwanangu ni mimi. Ya haleluya Yesu. Haleluya Bwana. Na wewe mtoto nilikuzaa, mbona unateseka? Kesho nitawasomea kitabu ndio mtaelewa ninavyoongea. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe mwenzako mkono mwambie pambania uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hakuna kingine, tutaimba, tutafurahi, tutacheza. Sasa kuna furaha haijawahi onekana mbinguni. Wewe unapoona magonjwa yanazidi, mwambie Yesu, nipe moyo, nikaze, roho yangu ipite na kuwa ngumu isitetemeke, nikate roho niende. Kuna mmoja nilikuwa tunamuuguza, dada aliugua ghafla, akaanza tuambia mwimbaji mwenzetu sasa naondoka. Na tunakaa hivi, mbaki salama. Tuambia dada na sema kesho watanizika, mvua itanyesha kidogo. Unaona mtu anaondoka, alikuwa hajaolewa, mtoto wa miaka 20 hivi. Kesho mvua itanyesha, mama yangu atakuja atakuta mvua inanyesha, itanizika. Naona wamalaika wanakuja. Na nakaa, nakaendelea kuzimia hivyo hivyo na kaondoka. Hiyo ndio mbingu. Mtu anaenda iko anaongea na mwenzako unamshikilia, unaenda je rafiki yetu aseme bye, bakie salama. Na kweli kawa asubuhi malaika akafika, mvua nyingi ikanyesha, tukamzika. Nikikumbuka natamani mimi niondoka ndani. Wewe mwenyewe hujui wake mbingu, ndio maana unajishika hivi. Anasema malaika wanatembea karibu yangu, naona mji mpya, mji mpya, sina maumivu tena, niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe Mungu. Tunaweza tukasimamia hapo. Sababu kuna watu hawaelewi tunapoongelea paradiso. Lakini ungekuwa unajisikia kuomba Mungu akupe mwisho mzuri, kuomba Mungu akusaidie, kuomba Mungu akutenge na dhambi, kuomba Mungu akupe kibali utakapoondoka kwenye mwili wa dhambi ukavae mwili mpya, ukatendee maisha mazuri ya mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tuombe Mungu atupe nguvu ya kushinda dhambi. Tukimaliza tunaombea mahitaji. Tuombe Mungu atupe mwisho mzuri. Jimmy, mimi uombe Mungu nipe mwisho mzuri. Unipe nguvu ya kushinda dhambi. Nikukutana na dhambi yoyote niishinde. Na unipe na kujua kutengeneza. Na kama kuna mambo nimesahau maisha yangu, unipe kutubu. Hivi hapa tuko kuna mtu ana siku 2 afe. Kuna mtu anabakia na mwaka mmoja aondoke. Kuna mwingine tunaweza tutakuwa naye Krismasi kumbe atakuwa ameondoka. Haujui kama ni mimi kama wewe hujui. Ni kuwa tayari kila sana dakika. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa tayari kila sana dakika. Haujui kama watoto na wazaa utafikia wakati wa kuwaoesha. Haujui kama miaka unayo utafika tena miaka 5. Lakini uwe na tumaini kusema siku yoyote faida yangu nimfaidishe Mungu wangu. Nione faida ya nafsi yangu inapenda kwenye lango la mbingu. Nikawaambia jana kuna dada mmoja alikuwa analia akaniambia, mama ungeniombea tu mimi Mungu akanikumbuke, nikafikie bakanibaki tu chooni, niingie mbinguni basi kama watanipa raha, kama niende tu kwenye choo, nifikie chooni pale ya kwenda kwenye moto ya jehanamu. Nikamwambia mbingu hakuna choo. Mbingu watu wote wataingia na wote watakuwa tayari, lakini kuna wengine watangaa kuliko wengine. Unanielewa? Kuna wengine watangaa kuliko Funga, tunaombe Mungu atusaidie. Tukisoma kitabu cha Danieli 12 mstari wake wa pili na wa tatu, tuombe Mungu. Chukua maiki yako, kila mtu aandike hiyo vesi awe naye kichwani. Hiyo vesi 12, usikae chini, usikae, simama, tusome hivyo hivyo na tuombe Mungu. 12 Danieli, 12 Danieli mstari wa pili na wa tatu. Baba njoo katikati usome, kisha tuombe Mungu atupe mwisho mzuri, atusaidie kutumika, na kisha tuanze nafasi ya kuombea mahitaji yetu tuko nayo. Hitaji yako utaisikia, kama ni kuombea uzima wa milele ndio utaisikia. Biblia inasemaje? Kila mtu ameandika. Matendo
Danieli 12 mstari wake wa pili na watatu.
inasema nini?
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Rudia tena hapo.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Amina. Mnasikia tofauti, wanaoongoza wengine kutenda haki. Walio na hekima watang'aa kama nyota. Wanaoongoza wengine kutenda haki, kama mimi niko napambana hapa, niko nasikia maumivu, napambana nikuoneshe haki. Amen. Nitakapofika mbinguni, kwa sababu nilipambana kukuongoza utende haki, na mchungaji na baba, ninyi wahubiri mnaoongoza watu kutenda haki, asi mtang'aa kama nyota milele na milele. Maana kutakuwa tofauti. Unapomuona mwenzako namwambia acha dhambi, uko unamuongoza kutenda haki. Maki Mungu anakuweka muorodha wenyewe watangaa. Usimuone mtu akiwa katika dhambi kumwambia uko vizuri umependeza, hapana. Mwambie umekosea. Unamuongoza hata kubali, lakini wewe Mungu ashakuweka wale wanaoongoza wengine kutenda haki. Tuombe Mungu atupe mwisho mzuri. Karibu jiombee. Mwambie Mungu, naomba unipe mwisho mzuri. Ukitaka piga magoti, piga magoti. Mwambie Mungu, naomba unipe mwisho mzuri, nione mbingu, unisamee pamoja na magumu ninayo leo, unipe mwisho mzuri. Ninaona kama kuna baba yetu iko humu, na ni askofu wetu, utakuja kukamilisha maombi ya kuomba mwisho mzuri. Jiombee mwenyewe, mwambie Mungu, ninachokuomba tu, nipe mwisho mzuri, nipe neema ya kuingia kukanyaga katika lango la mbingu. Mwambie Mungu tu, nipe neema, nipe tu kibali, nisaidie tu kibali, nione mwisho mzuri, mwisho mwema, niingie katika lango la mbingu. Mafundisho niliyofundishwa niyashike, mafundisho niyashike. Mimi sitaweza moto ya milele. Mimi natamani paradiso ya milele, sitaki moto ya milele. Uombe ukijimimina mwenyewe, kwa sababu ndio hitaji kubwa la maisha yako utakuwa nalo. Nipe mwisho mwema, nisaidie nikakuone, nisaidie. Ndio hiyo hitaji la kwanza mahitaji unayoyaombea. Unaombeaka mahitaji mengi ya dunia, lakini hauna hitaji la mbingu kwa maisha yako. Hauna hitaji ya kuombea maisha yako. Nikifa leo naenda wapi? Hauna hilo hitaji, hauna nalo, lakini uwe nalo kwa siku ya leo. Liwe hitaji maisha yako. Mungu nipe mwisho mwema, siku moja nikakupe, nikakuone, nipe kusikiliza maneno
Mungu mkuu, Mungu wa rehema, hakika tumekutenda dhambi, tunaomba rehema jioni ya leo, tusamehe. Tumetenda dhambi, tumeiba, tumezini, tumesema mabaya, tumepatana kwa mabaya. Naomba rehema Bwana, uturehemu, utusamehe dhambi zote Bwana, utufute kwenye kitabu hicho ambacho majina yetu yalifutwa kutokana na matendo yetu mabaya, maana yalitufanya tusiandikwe kwenye hicho kitabu kwa ajili ya dhambi tunazofanya. Zingine tumesema maneno mabaya ya kupatana, tunasema mabaya kwenye midomo yetu, tusamehe kwenye midomo yetu, turehemu, tuoshe Bwana, maana iko damu yako Kristo inayonena mema, inatunenea mema, si ya Habili wala si ya kondoo, lakini damu yako Kristo inatunenea mema, ikaendelee kututakasa, ikaendelee kutusafisha dhambi zetu zote, ziwe za maneno, ziwe za kupatana, ziwe za kuzini, ziwe za kuiba, ziwe za kupatana katika mabaya. Uturehemu Yehova. Asante Bwana Yesu, unapolituma neno lako huwa lina makusudi na maisha yetu. Unapolileta neno lako huwa lina makusudi juu ya maisha yetu. Hivyo twakuhitaji Bwana, uturehemu jioni ya leo. Bwana Yesu, uwe pamoja nasi, twahitaji kuona rehema kutoka kwako Baba. Jina lako na litukuzwe. Asante Yesu, kwa kuwa damu yako Kristo yenyewe inatunenea mema, ikaendelea kunena mema, ikaendelea kutuosha na kututakasa katika jina la Yesu. Amen.
Maisha yako iwe ndio neno utakuwa unaombea hitaji kubwa maisha yako, kuombea mwisho mwema, kuomba Mungu nimo ndani, wenyewe wataondoka. Mimi nilifanya kama mafungo ya siku 2, niko namuomba Mungu maisha yangu, nikamuuliza Mungu niko wapi? Nikafunga, nikaomba, nikafunga, nikaomba. Hiyo siku nilitengeneza nikawa vizuri, nikaitamani mbingu, nikaililia. Nilipoililia nalia nalia, nikamwambia Mungu kama unaona ni vyema niondoe leo, niko vizuri. Mungu akanitumia malaika. Nilikuwa kanisani nalala nalia na garagara. Namwambia sitakuwa mhubiri wa kuhubiri wengine, kisha mimi nikabaki. Siku moja ninalala nishachoka na mafungo, naona malaika anatembea kanisani, nilikuwa mwenyewe, akanigusa kwenye bega akaniambia hivi, Mungu anasema kaa kwanza duniani, uhubiri dunia, uhubiri watu, jina lako liko kitabu cha uzima. Nikamwambia hapana, mmeniandika tu leo nimetubu, nikifanya dhambi mtanitoa, mimi sitaki niende motoni. Akaniambia umeishaandikwa kitabu cha uzima, huko mkitabu cha uzima, kaa duniani, wewe ni wa mbinguni. Uwe na muda wa kuombea maisha yako ya mbinguni, uwe na iwe hitaji maisha yako. Kuna siku nyingine nikamwambia Mungu, mbona nasikia kama siko karibu na wewe? Nikalia, akaniambia hivi, wewe waambie wenzako kwenda mbinguni kwanza ni kujiamini. Unaamini nitaenda tu, hata shetani usonge songe, nitaenda mbinguni. Ni kuwa kwanza na imani kama utaenda mbinguni. Akaja akaniambia tena, akaniambia hivi, kwenda mbinguni si kwa sababu yenu, hata mkafanya jambo mkajiingiza, ni kwa sababu yangu mimi Yesu, nifanye nguvu mwingie mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unabidi unauliza Mungu, maisha yangu kitu gani unaweza kikanifunga nisikuone? Kitu gani? Jaribu gani? Jitu gani? Maisha yangu unabidi wahitaji maisha yako. Nishakwambia hakuna Mkristo wa Jumapili. Mkristo ni wa siku ya Ijumaa, tangu Ijumaa unaonekana katikati ya wiki. Tunapoingia kanisani wanaweka okay. Akaniambia waambie kanisani na dhambi moja ya kuchelewa. Kanisani mnasema mnaingia saa 10, saa 10. Wao wanaingia saa 10:30, wanaandika 0, huyo hakuingia leo. Anasema sasa tunapoingia Uambie kanisa lijue namna litatembea. Na wachungaji, mnapopanga saa, kimbieni kanisani ile sana, fika muwe mko kanisani. Msiwe wasema uongo. Tunapanga saa ngapi? Saa 3. Sasa wachungaji wanaingia saa ngapi? Saa 3:30. Mungu anaangalia wachungaji wote ni waongo, mbingu hawaingii. Walipanga kitu kenye hawatafanyaje? Hawatimizi. Ndio akanipa hii verse ni uisome muda huu, tuombee mahitaji. Akasema kitabu cha Mathayo 5 mstari wake wa 33 unaruka 37. Andika Mathayo 5. Mathayo 5 33 unaruka mpaka unaruka mstari wa 37. Pasome wenyewe wana Biblia waende wanapasikia. Utakuwa unachelewa, mimi hapa kivyako. Ndio maana uko naona mimi niko nakimbia naingia kanisani, naanza omba omba. Lakini wahubiri wengi hii kosa wanaifanya. Wahubiri wengi nawaona wanakutana kanisa imejaa, ndio wanakuja sasa la shefu wa Mungu waingie sasa. Haiko vizuri. Kwa wenyewe wanafunga roho. Akaniambia hii ni Roho Mtakatifu aliniambia. Some nasema nini?
Mathayo 5:33.
Unasema nini?
Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo,
Msiseme uongo.
ila
Watu sikia nikwambie baba. Msiseme, msipange saa 4 mnafika saa 5. Nyinyi ni waongo. Na waongo wote wapi? Sehemu yao katika ziwa la moto. Wachungaji wangu mnisamehe kusema hivi. Timizeni hizi saa mkaone Mungu. Iongozeni kanisa katika sala kweli. Waimbaji mnapanga saa, timizeni zile saa ili mkamuone Mungu. Tusionekane waongo. Saa 9 tutakutana kwenye uimbaji, mnafika saa 6:30. Tumempanga ile saa yenyewe itaeleweka. Muone haieleweki, unasema hii haitaeleweka. Timize itakuwa inaeleweka. Msionekane waongo. Chini nasemaje?
usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zake.
Ndio. Mutimizie Bwana viapo vyenu vyenyewe mliapaka tutafanya hivi. Twende 37.
Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo,
Maneno yetu yawe ndiyo. Tutakuwa tunaingia saa ngapi jameni? Saa 3. Ndiyo. Mnasikia? Soma sasa umalizie.
bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio. Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Muovu. Basi kila mtu amesikia. Ukichelewa kivyako. Wewe kila siku mbingu hazivutwake. Mungu akaniambia watu wanaingia makanisani lakini huku naandika zero ziko nyingi. Waambie hizi zero zivutwe. Wawahi ibada. Tunaelewana? Wewe mwenyewe umesikia leo. Kesho mimi siongea ya maneno. Kesho naenda kwa mambo ya ushuhuda basi mambo kuisha. Ndio maana nikwambia kama utakuwa mshirika wa katikati ya wiki, ukisikia semina wewe ni wa kukaa nyumbani, uje tu Jumapili. Wewe ni mpagani tu. Mambo mengi yanakupita. Hautaendelea kiroho vizuri. Mungu atusamehe. Tuombe msamaha kwa hilo neno. Si ndio? Simama tuombe msamaha. Mwenyewe anasikia kuombewa msamaha, ukijua kuchelewa kwake wavute maziru zote. Weka mkono juu mchungaji, mama aombe msamaha. Karibu. Karibu ombe msamaha. Weka mkono juu kama unajua unakuwa kwa kuchelewa chelewa, mwambie Mungu nisamehe, vuta zile ziru zangu. Mama ombea watu wako msamaha.
Baba yangu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tumesikia, tumeelewa. Roho ya kutokuwa waaminifu katika muda imeshika hatamu katika kanisa hili. Hata mimi sijafanya vizuri, naomba unisamehe Bwana. Tumekubaliana saa 2 asubuhi, tunakuja saa 2:30, na wengine wanakuja saa 4, na wengine wanafika saa 5 kasoro, na baadaye wanaondoka kabla neno. Kumbe tumekukosea, tumekuwa na mazoea mabaya, tumekuwa na tabia mbaya. Naomba utusamehe. Kanisa lako, watumishi.
Kila mmoja atamke mbele za Mungu kwamba kuanzia leo Mungu ninakuahidi niamshe mapema siku ya sala, siku ya ibada. Unaona watu wengine wanaamka saa 12 wameingia kanisani, wameambiwa na viongozi wao wafike saa 12, na ndivyo wanavyofanya. Hata wewe uliingia saa 12, leo saa 2 unakuja saa 3, mwanamke umelala kitandani, umesinzia, unavuta usingizi mpaka saa 2:30 unaamka, na mwisho hapo unakuja saa 3, saa 4. Yesu tusamehe, ni roho ya uasi, ni roho ya uasi iko ndani ya kanisa. Naomba msamaha, na mimi naomba msamaha juu ya wote. Tusamehe kanisa lako FPCT Bunda, tubadilike, tukutumikie, tukutolee moja ya kumi kwa uaminifu. Hata kama tuna mikopo, lakini bado wewe unataka moja ya kumi ya mshahara wa mtu anaopata. Mungu, naomba msaada wako, tusije tukawa watu wa kuhudhuria na mwisho tukakataliwa. Kwani ni nani atakayesema nilikuwa mwimbaji mzuri na sauti nzuri? Sauti hiyo nzuri haitampeleka mtu mbinguni. Kuhubiri kote huko hakutanipeleka mbinguni. Naomba nisaidie niwe mwaminifu, naomba nisaidie niwe mwaminifu, naomba Yesu nisaidie, unisaidie kanisa lako, unisaidie kulielekeza, unisaidie kuliongoza, na mimi niwe kielelezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba hivi na kuamini Mungu umesikia na umetusamehe jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Nitoe matangazo halafu tutatoa sadaka na tunaondoka. Kesho saa 2 kamili uwepo. Sitaongezea chochote. Nafikiri tumeendelea kuwa tunazungumza.